Mambo freshi.
Kwa majina ni nani?
Na kwa jina naitwa Abdalla Omar Chikawe.
Abdallah, hongera sana kwa ushindi siku ya jana.
Asante sana, asante sana.
Okay, timu imefika Angola, tumeona performance dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili. Mchezo kwa ujumla siku ya jana umeuonaje?
Mchezo mzuri, umecheza mchezo mzuri sana. Na ile ndio Simba tunaoitaka sisi ndio ile. Kwa sababu kiwango kilichoonyeshwa jana kila mtu kalizika na kila mchezaji kajituma na kajitolea na tumeona kazi iliyofanyika. Tumefurahi. Na mchezo ni mzuri na sisi wenyewe tumefurahi, tumelizika kabisa. Ndio.
Na huu umekuwa mwendelezo mzuri sana kwa kocha Guardiola Bongo Juma Mgunda. Nadhani kupitia hili apewe timu. Najua mechi hii tayari kashamaliza. Jamaa wana mlima mrefu sana kupanda.
Kweli kama unavyosema kwamba apewe timu, lakini sasa na bado sisi hatujamaliza bado, kwa sababu kuna dakika 90 tena nyingine za Bongo. Kwa hiyo yule kama kupewa timu nafikiri baada ya hapo ndo atajua nini cha kufanya uongozi. Lakini Guardiola kama unavyomuona Guardiola yuko vizuri na bado atazidi kufanya vizuri. Kocha ni mzuri. Haina shida, wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo kama kuaminika ndani ya Simba bado kaaminika na wamemwamini kabla ya hapo, kabla ya mechi, kwa sababu mwalimu ni mzuri na mpira tunaocheza tunauona. Guardiola wa Bongo ndo yule.
Okay. Nataka nifahamu wewe kwa tathmini ya mchezo the way ulivyouona siku ya jana. Ulikuwa kwa kuona unaona ni mchezo ambao ulikuwa ni rahisi au ni mchezo ambao ulideserve kupata goli tatu au zaidi ya hizo goli tatu ambazo zilikuwepo pale?
Ule mchezo sio rahisi. Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini umakini wa Simba na ukubwa wa Simba, au sio bwana, na experience ya Simba ndio iliyofanya kuwa ule mchezo kuwa mwepesi. Lakini nafasi zilizotengenezwa unaweza ukaziona kama ni rahisi, lakini nafasi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu vibaya mno. Kwa sababu wale mabwana walikuwa wanakuja moto, lakini sisi tumetumia ukubwa wetu kama ukubwa. Unavyojua Simba ni timu kubwa Afrika. Inavyoenda popote na uwezo wa kufanya chochote kinachowezekana. Tunaweza tukashinda na tunaweza tukatoa draw, na sasa hivi tumekuwa ni watu ambao ni wenyeji, watu tunaojua mbinu za ugenini na mbinu za nyumbani. Kwa hiyo ule mchezo unaochukulia kama ni rahisi, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini ni uzoefu na akili pamoja ya wachezaji pamoja na walimu, benchi la ufundi. Na ndio maana ukauona kama rahisi, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Sio kuchukulia na poa poa, ule mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini tunashukuru tumepata matokeo mazuri, tena ni makubwa, na wale mabwana tushapo bonge la mlima, lakini bado hatujamaliza, inabidi tuje hapa tumalize ile kazi. Bado kazi ngumu tunayo. Huwezi kuchukulia kwa sababu ule ni mpira. Unaweza kusema umeshinda kule goli tatu ukaja hapa ya mambo akabadilika. Kwa hiyo huwezi ukatamba moja kwa moja, lakini sisi kwa uzoefu wetu tunaamini na tuna uhakika tutalimaliza biashara mapema tu kwa Mkapa. Na kwa Mkapa kama unavyojua sisi hatupepesi macho, hatoki mtu. Hata akija Barcelona, akija Madrid, akija nani, akija hapa hawezi kutoka.
Ni mwendelezo wa kuwa hatoki mtu.
Hatoki mtu. Sisi sio kama tunampiga kama ngoma sijui iwe jua iwe mvua. Hatuna kauli zile. Kwa sababu iwe mvua au jua matokeo yake wamekuja kuonyesha vitu vya ajabu. Umeona bwana, vitu vya ajabu ambavyo kwamba yani kila mtu kashangaa, hii ndio ngoma iwe jua au iwe mvua ndio hii. Sisi kauli yetu ni moja, hatoki mtu na pale hatoki. Yule hatoki hata iwe vipi, akija pale hatoki. Na sisi tumejiandaa kama tulivyojiandaa hii mechi ya kwanza ya jana. Kwa hiyo tutaua kama kawaida, yule tena ajiandae. Tutajiandaa kama tulivyojiandaa mechi ya kwanza.
Okay, mchezo wa jana kiujumla ulikuwa ni mchezo mzuri. Dakika za mwisho kabisa pale watu walikuwa wanalalamika kwamba ile ilikuwa ni penalty ya wazi kabisa, ambapo ilikuwa ni dakika za nyongeza zile baada ya 90 kumalizika.
Ndio, ni kweli. Nakumbuka, lakini ile ni kweli, hii ni penalty wazi, haina shida. Kwa sababu watu wawili wamemvamia, kipa kaja kumvamia Sako na yule beki naye kaja kumvamia, refari kaacha. Lakini baada ya kuisha mpira umeuona, kaomba samahani, kakubali kabisa, kaona kwamba bwana lile tuta jamani, naomba mnisamee. Umeona bwana, ile ilikuwa ni penalty ya halali kabisa, wala haina shida. Wazi kabisa yani. Wametunyima lakini haina shida. Na yule mwalimu, yule kocha, nani yule refari, kaona kabisa kwamba da, bwana, kwa sababu jamaa wanaongoza tatu, hii nikiwapiga na la nne na hii penalty, ngoja niwabebe kidogo. Yani kama huruma fulani ilikuja ile. Lakini ile ni penalty ya wazi ya wazi kabisa yani. Ilikuwa halali ile. Kwa chuma cha nne kile babu. Ile ilikuwa ngoma ya nne ile. Yani ile haina shida yani. Tulikuwa tunawakika kabisa kuchoma chuma cha nne. Kwa hiyo ni penalty halali, wala alikuwa haina mushkeli wowote.
Sasa neno la mwisho kwa wanasimba wenzako.
Wana Simba wenzetu, kwanza Simba wenzangu mimi kwanza tupongezane na sio tushirikiane, tuwe kitu kimoja pamoja na uongozi na wachezaji, tuwasapoti. Jumapili tuende kwa Mkapa tukajeze uwanja, tusiweke mapengo mapengo kama kaida yetu. Watu waje mpaka kwenye ngazi, tuwape support wale jamaa, tumalize biashara mapema. Tushirikiane, tuwe na umoja, tuwe na upendo na nguvu ya kushangilia kama unavyojua kauli mbiu yetu moja. Nguvu Simba ni nguvu moja.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.